Mwaka 1999 Tanzania ilipatwa na pengo kubwa sana katika swala zima la siasa, sera na uongozi wa nchi, na hii ilikuwa ni baada ya kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hatimaye pengo la pili limeikumba Tanzania katika eneo hilo hilo la siasa, sera na uongozi wa nchi baada ya kifo cha Mheshimiwa sana Rais Benjamin Mkapa. Hii ni baada ya taarifa iliyoidhinishwa kutoka Ikulu na Rais John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutazame historia fupi ya maisha ya marehemu Mheshimiwa sana Rais Benjamin William Mkapa kama ifuatavyo. Kuzaliwa. Marehemu Mheshimiwa sana Rais Benjamin William Mkapa alizaliwa mwaka 1938 tarehe 12 mwezi wa 11. Mahali ilikuwa ni Ndanda, Masasi, Tanzania. Elimu. Aliweza kujiunga na shule ya sekondari ya Pugu iliyopo jijini Dar es Salaam, lakini pia aliweza kufanikiwa kupata elimu ya chuo kikuu katika chuo kikuu cha Makerere Uganda mwaka 1962 akichukua shahada ya sanaa katika Kiingereza. Mwaka uliofuata, yani mwaka 1963, alifanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Columbia akichukua masters ya mambo ya nje ama International Affairs. Siasa na uongozi. Mwaka 1990 hadi mwaka 1992 alifanikiwa kupata uwaziri wa habari na utangazaji hapa nchini Tanzania na alikuwa chini ya uongozi wa Rais Ali Hassan Mwinyi. Mwaka 1992 hadi mwaka 1995 alikuwa waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu, na pia hapa alikuwa chini ya Rais Ali Hassan Mwinyi. Na kitengo hiki kimeweza kumfanya mpaka mauti anampata anakuwa mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma. Tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 1995 hadi tarehe 21 mwezi wa 12 hadi mwaka 2005 alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamu wake walikuwa kama ifuatavyo. Wa kwanza alikuwa ni Omar Ali Juma ambaye huyu alikuwa makamu wake tangu mwaka 1995 hadi mwaka 2001. Baada ya hapo hakuweza kuendelea mpaka madaraka yake yalipoisha. Basi akawa na makamu wake wa pili ambaye alikuwa ni Dr. Ali Mohamed Shein mwaka 2001 hadi mwaka 2005. Huyu kwa sasa ndiye rais wa Zanzibar ama Tanzania visiwani. Waziri mkuu alikuwa ni Frederick Sumaye. Kufariki. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Ikulu kama ilivyotangazwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mnamo saa 6:20 usiku wa kuamkia tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2020 ni kwamba Mheshimiwa sana Benjamin William Mkapa ameweza kuaga dunia katika tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2020 akiwa katika hospitali ya jijini Dar es Salaam, na hapo alikuwa akipatiwa matibabu. Alifanikiwa kupata mke na ambaye alifahamika kama Anna Mkapa, na pia alikuwa na watoto watatu, na baada ya kumaliza madaraka yake basi ameweza kuwa akiishi na familia yake eneo la Seaview, Dar es Salaam, Tanzania. Tutamkumbuka sana kwa mema yote aliyoweza kuifanyia nchi ya Tanzania kama kiongozi, lakini pia hususan kwa diplomasia zake za uongozi, na diplomasia zake na busara zake zimemfanya hata akawa ni msuluhishaji mkubwa hapa nchini Tanzania, lakini hata barani Afrika. Itakumbuka kwamba ameweza kusuluhisha baadhi ya migogoro nchini Burundi na nchini Kongo, japo bado migogoro inatokea kwa namna moja ama nyingine, lakini ameweza kupunguza migogoro kwa asilimia kubwa. Tutamkumbuka sana kwa makuu yote ambayo ameweza kuitendea nchi na hata kuiwakilisha nchi ya Tanzania hata nje ya bara la Afrika. Tumuombee aweze kupumzika kwa amani na mema aliyoweza kuyatenda yamfanye basi aweze kufikia kule alikokuwa akitamani kufika ama kuanza maisha mapya baada ya kifo chake.